Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Ipo nyimbo ambayo itakuja kutokea kwa Mr. Kilimanjaro ambayo inaitwa Miaka 30. Itakuwa inazungumzia mengi sana ambayo yanatokea au ambayo ulikutana nayo katika maisha ya gerezani kule.
Yeah.
Watu wajue tu hilo.
Ndio, na pia miaka 30 iko kwenye real life experience. Kuna wanafunzi wengi unakuta kule wananipenda, Mr. Kilimanjaro tunakupenda, Mr. Kilimanjaro tunakupenda kabisa. Yani unakuta ni watoto wadogo lakini wanaongea mambo ya kiutu uzima, yani hivyo, afu ni kwa sababu tu ile freedom ambao wako nao na rasta. Anakueleza vile ambavyo ana feel. Lakini sasa baadaye unakuja kugundua kumbe society ndio iko hivi. Kumbe wakati mwingine mtu unaweza ukaingia kwenye kishawishi cha kijinga kwa ajili ya hiki. Unaona? Kwa hiyo unakuta msichana kama anavyokufuata anakuambia nakupenda, wewe unamwambia kwamba bana nikikucheki hivi kweli ni mzuri na nini, lakini lazima nitii sheria bila shuruti.
Kwa nini ukaamua kuandika hivyo? Hiyo ndo sababu ilikufanya uende kule?
Hapana. Sababu iliyonifanya niende kule sio hiyo, ila ni kile kitu ambacho nilichokutana nacho kule. Vile ambavyo kesi kubwa ambao watu wengi wako jela kwa sababu ya kesi za madawa, ile kifungo kikubwa, kifungo cha maisha au miaka 30 kuendelea huko. Madawa ya kulevya, mauaji na ni ubakaji wa kulawiti.
Kwa hiyo wewe unazungumzia story kuhusiana na kile ambacho ulikikuta. Wengi tunatamani ingekuja Not Guilty kama ya Burning Spear kwamba sina hatia. Umeona bana, ilitokea hivi, katokea hivi. Tupate story yako. Story yako mbona kama hatuipati hivi sasa?
Hiyo iko kwenye nani, kwenye wimbo mwingine unaitwa Hakimu. Hiyo wimbo unajua, mahakimu ni watu muhimu sana kwenye ukiangalia kwenye serikali kuna vitu vitatu. Judiciary ni mojawapo ya serikali inayojitegemea. Ndani ya serikali, sasa serikali ya jamhuri ya muhimili unaojitegemea.
Muhimili unaojitegemea.
Kwa hiyo ina maana wakati mwingine mtu anapopatwa na matatizo, ina maana wale wanakusaidia kuchunguza huku na huku na kuanalyze na nini. They do their best. Na sasa wakati mwingine unaona kabisa kuna sehemu kumeripotiwa kwamba kuna baadhi ambao sio kwa waaminifu, na kutana anaweza akashawishiwa akabadilisha upande. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea. Yeah.
Na maisha ya ndani mule yakoje? Angekuwa Omejaa ameenda hapa, ningejaribu kumuuliza vipi nywele zako zipo au hazipo? Maana Lonana mpaka leo ukijaribu kuzungumza naye huwa analaumu hicho kitu. Wewe ulipoenda walikunyoa au ilikuwaje yani? Yaani kuhusiana na issue ya imani yako yani. Au tuseme Mr.
Yeah.
Kilimanjaro sio rasta kama ilivyo, kama Omejaa sana, yani wale misimamo mikali.
Siwezi nikasema mimi sio rasta. Unajua it depends. Unajua hizo dread kuzifuga mani mpaka yani kweli mtu inabidi uzihudumie sana. Tuseme tu lo kweli. Yani unajua. Kwa hiyo ina maana unapokuwa pia labda hauna kipato, afu unafuga nywele unapata unatengeneza magonjwa, unakuta mba wa kutosha na nini. Kiukweli kuwa rasta ni muda ambao unafika unaamua kuwa rasta. Lakini kuwa rasta lazima uwe pia na dread, uwe na dreadlocks. Umeona? Hiyo, lakini kukata rasta zako kama yani changamoto za kimaisha zikufanya labda ukate rasta zako. Mimi sijawahi kuwa na dreadlocks, lakini nitakuja kuwa nazo. Kwa hiyo nataka nitenge kitu kizuri cha kunifanya nisije kupata shida tena, nakuwa na dreadlocks alafu najisababishia matatizo ya kiafya.
Na ulivyofika kule walikunyoa au ilikuwaje?
Yeah, kule kwanza mtu ukiwa rasta na dreads zako, yani rasta lazima una dreads by the way. Kwa hiyo ina maana kuna yule ambaye anakuwa rasta pole pole mpaka anakuja kufikia imani. Mimi nilikuwa Mkristo nimefika kule. Haya, nilipofika kule walininyoa vipi? Kwa sababu nilikuwa na nywele ndefu kidogo, nilikuwa nimeweka rough dreads wakazikata sababu sikuwa na kibali cha kuwa rasta. Kuna vibali wale.
Caribbean Experience. Experience.